We wadaku, good morning. Nataka tu muangalie hiyo video vizuri. Kuna huyu shosho anapigwa na msichana wake. Okay. According to story venye inaendelea, huyu shosho alizaa watoto 13. Okay? Sasa hawa watoto 13 wakakufa watoto 10. Akabaki na watoto watatu. Sasa hawa watoto watatu walikuwa wazuri. Walikuwa wanamshughulikia, walikuwa wanamfanya kila kitu. Sasa huyu msichana mwenye anampiga, nataka msikize vizuri juu ni emotional story. Huyu msichana mwenye anampiga ni msichana wake last born. Okay? So ako na mwingine, ako na kijana, ako sijui na mwingine, ako na amebaki na watu wengine watatu sasa, huyu msichana na wengine wawili. Sasa wadaku, huyu mama alikuwa anaishi maisha mazuri. Yaani ile maisha unafurahia kuishi na ukiwa kwako ama ukiwa na watoto wako. So uchawi ama spiritual is real. So huyu mama alifanyiwa uchawi. Na uchawi yenye alifanyiwa ni huko Uganda. Alifanyiwa uchawi kwa mke mwenza. Huyu mke mwenza, hii ni boma ujue. Hii ni boma, kila mtu ako na boma yake. Lakini mke mwenza alimfanyia kwa sababu yeye alizaa watoto wakiwa abnormal. Sasa huyu mama alizaa watoto wakiwa normal. Sasa akasemaje, hawezi kaa na watoto wake akiwa abnormal, hawamsaidii chochote, lazima afanye kitu. Sasa akaita watoto wa huyu mama, akakuja akawaambia aje, kujeni kwangu mkule. Sasa huyu msichana sasa akatoka hapo, watoto wa huyu mama wakatoka hapo, wakaenda kukula kwa huyu mama dina, huyu mama mwingine sasa mke mwenza. Sasa huyu shosho hakukuwa amejua ati kuna kitu imefanyika na mbaya. Kumbe watoto wameenda, wamewekewa dawa. Mnaona? Sasa mtoto wakakula. Tell me, mtoto sai akiulizwa kitu na mama yake, sema kuona huo. Sema kuona huo. Nani sema kuona huo? Sasa msikie aje, huo msichana ama watoto wa huyu mama wanafanyanga shopping, wanafanya kila kitu mzuri, wanapeleka kwa mke mwenza na wanaacha mama yao. Ile nyumba yenye walikuwa wamejengea mama yao mzuri walibomoa. Okay? Walibomoa. Sasa huyu mama hana nyumba nzuri. Nyumba yake walibomoa, yeye hana nyumba nzuri. Sasa mahali anakaa hoi hai. Yaani anakaa tu ule mtu wa kufanya nini? Wa kutaka usaidizi. Unaona? Sasa mimi nauliza jameni, hizi boma zinakuanga na shida gani? Kwa sababu tell me, yani mna hivyo tu. Hivyo tu. Sasa huyu mama anapiga nguo. Anapiga nguo. Anaweza kupigwa. Mpaka kuna siku msichana wake alimchukulia kisu, anataka kumamada kwa sababu madawa za ule zinafanya kazi. Juu ya hiyo story, tuombee wazazi wetu. Kwa sababu tell me, kama wewe ni mtoto wako anakufanya hivi, na je, ni nini ita happen next? But hii story ni ya Uganda. Mnifollow, like na mcomment na mshare. Thank you.